Ni jambo lipilo yeye asiloliweza?
Unaweza,
Unaweza kutenda yaliyo makubwa. Unaweza Yesu.
Yesu unaweza, amini katika yote yanawezekana. Unaweza
Unaweza kutenda
kwa kinywa chako, amini.
yaliyo makubwa. Unaweza Yesu. Sio wewe ningekuwa wapi mimi?
Umejawa,
Umejawa na neema na rehema tele.
umejawa.
Umejawa na neema na rehema tele.
Wakati sasa neno la Mungu litatuongoza katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16 mstari 25, nalozungumza kwa habari ya maombi, maombi ya kufunguliwa katika vifungo mbalimbali, maombi ya kufunguliwa katika vifungo mbalimbali. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16, tafadhali, na ule mstari wa 25. Tutaona neno la Mungu likizungumza kwa habari ya kufunguliwa kwa watumishi wa Mungu hawa. Neno la Mungu linapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25, nasema hivi: lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Mstari wa 26, ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyote vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe. Vifungo vyote vikalegezwa. Ukisoma katika Ufunuo wa Yohana ile sura ya 8 mstari wa 4, Ufunuo wa Yohana ile sura ya 8 na mstari wa 4, neno la Mungu nasema katika Ufunuo wa Yohana sura ya 8 mstari wa 4 nasema, na moshi ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na moshi ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunaona katika Isaya 38 sura ya 5, Isaya sura ya 38 na ule mstari wa 5, tunaona Hezekia namna ambavyo alimwomba Mungu akaongozewa muda wa kuishi miaka ile 15. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maeneo haya yanaweza kuangalia ni habari ya kumwomba Mungu. Lakini tunaposema maombi, jambo la kwanza, maombi ni silaha. Maombi ni silaha. Na maombi hayaendi kama yalivyo makavu makofi. Maombi yanaenda na kibebeo. Amen. Yanaenda na kibebeo chako. Maombi yanasindikizwa na kibebeo ambacho ni manukato matakatifu ya Roho Mtakatifu yaliyoko ndani yako. Manukato ya Roho Mtakatifu ili yafike mbele za Bwana. Maombi pia ili yafike mbele za Bwana yanasindikizwa na sadaka yako. Sadaka unayoitoa isindikizwe kwa maombi ili iwe manukato mbele za Bwana. Kama kuna sadaka ilitolewa huko ili kufunga maisha yako, ilikamata halali, basi ile sadaka ikafutwa kwa damu ya Yesu. Kwa sadaka unapoitoa inasindikiza pia maombi yako mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni silaha. Maombi ni silaha. Maombi ni silaha katika maisha ya kila mtakatifu anayeomba. Anajivunia maombi yake ni silaha. Yamkini kwamba usingekuwa unaomba leo, inakuwa na maisha mengine. Lakini bila shaka kwamba maombi ni silaha. Na tunaona namna ambavyo yana uwezo mkubwa sana Yakasababisha mtu akajibiwa maombi haya. Na tunaona pia maombi na nyimbo, maombi na nyimbo yanasababisha Yesu ashuke, Yesu wa Nazareti ashuke amhudumie mtu. Amen. Ndio tunaona moja kwa moja. Lakini panapo siku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wamemwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Walikuwa wakimwomba Mungu na wakimwimbia nyimbo za kufanya nini? Za kumsifu. Hawakuwa na maombi ya kawaida tu. Walianza na plama kumsifu Mungu kwanza. Wakamsifu Mungu sana. Wakasema na yeye, wakaongea na yeye, wakasema na kila jambo katika maisha yao. Tunaona wakati wamewekwa katika ile Paulo katika ile gereza, waliwekwa kwa sababu walikuwa wakihubiri Injili. Walifungwa kwa sababu walikuwa wakihubiri Injili. Wakawekwa kwenye gereza la Kirumi. Lakini Biblia inatuambia usiku wa manane, katika kuomba kwao, katika kusifu kwao, Yesu akasikia maombi yao. Yesu akasikia sifa za wana wa Mungu hao. Akasikia sifa ya Paulo, akasikia sifa ya Sila, akasikia. Biblia inasema wakati huo, anasema mambo yalikuwa yafuatayo. Soma pale 26, anasema ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyote vikalegezwa. Sifa zinasababisha misingi ya gereza inatikisika. Sifa zinasababisha misingi ya gereza lililofungwa, gereza la maisha yako, gereza la kiuchumi, gereza la kiafya. Kwa hiyo unapomsifu Mungu, misingi ya gereza ambayo mtu amefungwa kwayo inafanya nini? Inatikisika, afu inaachia. Bwana Yesu asifiwe. Na eneo jingine anazungumza milango ya gereza. Baada ya sifa na kumwomba Mungu, Biblia inaniambia sasa pia milango ya gereza ilifunguka katika kumwomba Yesu. Milango iliyofunga maisha yako lazima ifunguke. Amen. Unaposifu misingi inafanya nini? Inatikisika. Ile foundation ya lile jengo la gereza lilitikisika, likasababisha mpaka milango ikaachia, bawaba zikaachia, makufuli yakadondoka. Paulo na Sila wakawa huru. Mwenye kutoa mamlaka hiyo ni nani? Yesu. Yesu anasikia kutoka mbinguni. Wanadamu waliwahukumu kwa sababu walikuwa wakifanya kazi ya Mungu. Tena walikuwa wanasema akiwapotosha watu wetu, akiharibu. Na tunaona Mtume Paulo ameandika nyaraka nyingi sana, mwinjilisti huyu ameandika nyaraka nyingi za kibibilia, tena za wokovu, tena za kupeleka injili kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, kutoka Antiokia mpaka na maeneo mengine. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo Mtume Paulo alisimama katika kusudi, lakini inafika wakati wanamkamata kwa sababu ya kuhubiri injili, wanamweka gerezani, lakini hawakujua aliyemtuma ana uwezo wa kufungua gereza, ana uwezo wa kufungua makufuli, ana uwezo wa kutetemesha misingi, ana uwezo wa kuachilia milango ikaachia. Hawakujua. Ndio maana kwenye maisha yako leo kuna watu wanakufunga, lakini hawajui ni nani atakaye kufungulia. Hawajui ni saa ngapi uliomba. Hawajui ni muda gani una muda mzuri na Yesu. Kwa hiyo nataka niseme kwamba gereza ulilofungwa kwalo lazima liachie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Magereza tulionayo ni ya mioyo yetu leo. Mioyo ya watu imekuwa gereza. Amefungwa na vifungo visivyotaka kumwachia. Mtu huyu anateswa na roho ya magonjwa, gereza. Anateswa na roho za maskini, gereza. Anateswa na roho za kila aina.
Gereza za mizimu, gereza. Lakini neno la Mungu kwamba katika kuomba kwako, tena katika roho na kweli, katika kuimba kwako kumsifu Mungu, misingi ya gereza lazima iachie, vifungo walivyokufunga lazima viachie, na utatoka gerezani kwa jina la Yesu. Na lazima mtu huyu atatoka gerezani kwa jina la Takatifu Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa hiyo eneo hili nasema kwamba namna ambavyo watu wengi sana wamefungwa kwenye gereza. Isaya anasema hakuna semaye rudisha. Wamefungwa kwenye magereza, wametengenezewa majeneza na makaburi, hakuna anasema rudisha, hakuna anasema rudisha. Na wengine amefungwa juu kama amefungwa, anatembea kwenye kifungo cha ulevi, fungo wa uchawi, ushirikina, vifungo hivyo, magereza hayo yamewakamata watu. Anakuja mjumbe wa Agano Jipya Yesu Kristo, wa damu ya kunyunyizwa, damu imwagikayo Kalvari, anasema kwamba kila aliyefungwa lazima awe huru kwa jina la Yesu. Kila aliyefungwa lazima awe huru kwa jina lake Yesu. Kila anayeteswa lazima awe huru kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sema hivi, vifungo lazima viachie leo. Madhabahu lazima iachie leo. Iliyonifunga lazima iachie kwa jina la Yesu, nami niwe huru kwa jina la Yesu. Vifungo lazima viachie. Msifu Mungu uone kama vitaachia. Muombe Yesu uone kama vifungo vitaachia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo wa Yohana tumeandika ile sura ya 8 mstari wa 4. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 8 na mstari wa 4 anasema, na moshi ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Sikia, maombi yako ni uvumba. Maombi yako ni harufu njema mbele za Bwana. Anasema ukapanda mbele za mikono za malaika. Maombi ya watakatifu ni manukato mbele za Bwana. Tena hayana kelele, yana harufu nzuri. Sikia nikwambie, siku moja kuna mtu alikuwa mchawi, akawa anashuhudia tu kwenye mitandao akasema hivi, nilivyokuwa mchawi, usiku tunapoenda kuloga kwenye nyumba fulani au nyumba yoyote, anga tunalopita kwenye nyumba, kwa mfano kwenye hili jengo juu, anasikia tunasikia harufu nzuri ya manukato. Nani alikusikia hiyo clip? Wanasikia, wanasema wachawi wananusa kwanza harufu, anasema kuna manukato mazuri ambayo sio ya kawaida, hayajawahi kuwepo duniani kwenye kiwanja chochote wala kwenye miti na maua yote duniani, hayajawahi kuwepo. Ni manukato ya watakatifu. Wanasema tukishanusa hiyo harufu hatuwezi kupita tena, tunakwepa. Ndio maana leo napata concept kwamba anasema pamoja na maombi ya watakatifu, anasema ni uvumba, anasema moshi ni uvumba ukapanda mbele za Mungu. Uvumba ni manukato, ni marashi ya kimbingu. Kwa hiyo tunaona namna kwamba miji ya watakatifu yote ina manukato juu ya paa lako, kuna harufu nzuri inapanda kwenye kiti cha enzi, inaenda moja kwa moja mbele za Bwana, inaenda moja kwa moja kwa Yesu. Ehe, akasema kwa hawa ambao hawamjui Yesu, tukipita tunasikia harufu mbaya kama mzoga, kama vile paka anavyonuka. Tunajua hapa dhambi imeenea, tunaweza tukaingia tukafanya chochote, tukawatesa, tukaondoka nao, tukafanya tunachoweza. Tunasikia harufu ya mzoga. Kwa kumbe dhambi inanuka, dhambi ina harufu mbaya, dhambi ni mzoga uliooza. Ila maombi ya mtakatifu ni manukato mbele za Bwana, ni manukato mbele za Bwana wa Bwana. Ndio maana anasema kwamba, anasema ni muhimu sana kuwa na maombi katika wiki hii ya maombi, wiki special kwa ajili ya kuombea kanisa, kuombea kanisa la ARARAT hii, kuombea taifa la Tanzania, kuombea mambo kadha wa kadha, mambo yako mwenyewe.
Lazima manukato yetu yafike mbele za Bwana ambayo ni maombi matakatifu, yafike kwenye kiti cha enzi. Na Yesu akasimama kwa ukuu wake na uwezo wake na nguvu zake. Sasa sikia nikupe ushuhuda huu. Siku ya juzi kuamkia jana, nilikuwa na ataki ambazo sio za kawaida, mashambulizi ambayo sio ya kawaida. Mashambulizi yalikuwa ni makali mno usiku, lakini nikajikuta macho yangu yamefunguka nikiwa naangalia anga, niko na lakini macho yamefunguka, naangalia mbingu. Mbele nikaona wamebeba jeneza, wanalipitisha mbele yangu, wanasema uingie hapa ufe, unaharibu kazi zetu, lazima ufe. Alafu nikaona wanaachilia katika ulimwengu wa roho, wanaachilia pepo la korona. Nikaona wanaachilia, sema tuachilie pepo la korona. Wako juu, wanasema ile vita ya mahali pa juu ni vita ya mahali pa, takuja kufundisha aina za vita. Hiyo ilikuwa ni vita ya mahali pa juu, ya falme za juu. Kwa hiyo jeneza walibeba juu, ugonjwa wa korona wamebeba juu, wakasema sasa tuachilie kwenye mapafu. Nikaona kabisa wamepima kabisa usawa wa kitanda nilicholala, afu na mimi nikawa nimelala hivi naangalia juu, wanaanza kuachilia. Nikaambiwa, Robert akaniambia achilia nguvu yangu, zuia. Nikazuia, nikasikia pau. Wakasimama wakaniangalia tena, nikawa naangalia, wasema tuachilie tena. Wakaanza, nikasema, Robert akaniambia achilia, zuia, kashindwa. Wakasimama tena, nikaona wanasikitika, nikaachilia damu ya Yesu. Baadaye nikasema mnahangaika na mimi, mimi ni mwana wa mfalme. Mara ghafla nikanyanyuka, mara ghafla nimenyanyuka pale. Yesu yupo, anatenda, anatuongoza, anatupigania. Sasa nilipomaliza hayo maono hayo, nikanyanyuka kitandani, nikaona hii ni vita kubwa. Yesu akaniambia, nikamuuliza vita inatoka wapi? Akaniambia vita inatoka kwenye eneo jipya ambalo unatakiwa kujenga madhabahu kwenye hicho kiwanja. Na huyo mtu ambaye ni mchawi wa eneo, ndio mkubwa wa wachawi wa eneo lile. Sorry. Yuko karibu na kiwanja kile. Kwa hakubali mkajenge. Kwa hiyo lengo anataka auwe ili mshika maono yafe. Siku zote mshika maono afe. Yesu akaniambia toa mamlaka yoyote. Nikamwambia niko kwenye siku special ya maombi, wiki special ya maombi sana ya kimamlaka. Nikamwambia Bwana Yesu, ninaomba mtu huyu asiishi, afe, maana ni mchawi. Nikaletewa picha yake mbele, nikaambiwa hivi, chinje mbele yangu kwa maombi, maombi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nikamletewa mbele, nikaachilia damu ya Yesu, nikasema mauti na kupata kwa ghafla. Yesu akaniambia umeshamaliza kazi. Yesu mchawi, na ni mchawi kweli kweli. Leo hii asubuhi napigiwa simu, naambiwa kwa ameshafariki tayari. Kafa. Kwa anacheza na wana wa mfalme. Anacheza na wana wa mfalme. Yeye ametangaza mauti, mimi niingie kwenye jeneza, kaingia yeye. Kaingia yeye. Asubuhi pia katika ulimwengu wa roho saa 11 hivi, saa 10 kasoro, saa 11 kasoro, wakati anakata roho, Yesu ametazama, ndio tunamaliza kazi. Nikaona jeneza lake, nikaona kila kitu, kaniambia tushamaliza kazi. Sasa na wao walitengeneza ile jeneza, futa ile jeneza. Hichi ni kivuli kilichowekwa, aliyotengeneza ameshakufa. Vunja vunja ile jeneza, nikalivunja vunja, nikatoka pale, nikasimama, nikaondoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema maombi ya watakatifu ni manukato mbele za Bwana.
Amen.
Kwa hiyo wasicheze na wewe. Unapotoa mamlaka, kuna jambo linatokea.
Amen.
Kuna jambo linafanyika katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo usije ukafikiria maombi yanapotea ovyo. Anasema kwamba ni manukato mbele za Bwana. Na manukato haya pia ni sadaka. Unapomtolea Bwana Yesu sadaka, unapotoa sadaka unaiunganisha katika ulimwengu wa roho, inasababisha Mungu asikie maombi yako.
Amen.
Kuna gharama nyingine, kama tungetafuta tulipwe, tumlipe Yesu tusingeweza. Hatuwezi kumlipa. Ile hospitali tunaweza tukatumia gharama nyingi sana, mafedha mengi mno, lakini kwenye sadaka inakuwa ni ndogo kiasi kwamba jamani, yani yule Mungu aliyefanya kana kwamba hayupo kabisa, nakwambia kweli. Lakini kuna maeneo mengine kama tukiuguza na tukauma tukaenda labda toa 300,000 tutatoa, na baada ya wakati mwingine mtu anapotea na fedha inapotea. Sasa jinsi unavyobarikiwa na Yesu katika mambo makubwa, na wewe manukato yako iongezeke. Kama umebarikiwa, ongeza manukato kidogo. Kama size ya manukato yako, mpe Yesu kinacholipa, japo hatuwezi kumlipa fadhila.
Amen.
Kuonyesha upendo na kunuia kufanya jambo ili Yesu atende katika maisha yako.
Amen.
Ndio maana anasema ni manukato. Maombi yanaunganishwa pamoja na sadaka.
Amen.
Maombi yoyote ili iweze kufunguliwa yanaunganishwa na sadaka. Kuna sadaka ya fungu la kumi, sadaka ya shukrani, sadaka ya malimbuko, sadaka ya mzaliwa wa kwanza, sadaka ya siri, sadaka ya kupanda mbegu, sadaka ya kusindikia, ya kuwapiga watesi wako. Hiyo ni kwa ajili ya kuwapiga tu watesi. Kwa hiyo sio hivi hivi tu. Paulo na Sila walitoa muda wao, ulikuwa ni sadaka pia. Kwa lazima kuna mambo Yesu anapoyafanya lazima umwambie Yesu, nimekuja mbele zako, ninakushukuru mno.
Amen.
Kwa akili za binadamu singeweza kufanya, lakini yashukuriwe Yesu anatutetea na kutupigania. Anasema yeye hughairi mabaya. Hata kama kuna tatizo lilipandwa kwenye mwili wako, hata kama kuna shida ilishapandwa kwenye mwili wako, anasema atakuondoa na tauni iharibuyo. Zaburi ya 91 pale, Zaburi ya 91 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Atakutoa kwenye mtego wa mwindaji, atakuketisha na wakuu, atakuondolea ugonjwa uliowekwa ndani yako,
Amen. Amen.
atakuletea fedha shekeli, atakuletea heshima mpya, atakuletea afya mpya.
Amen. Amen.
Skani mwili wako, skani mwili wako, skani mwili wako, skani mwili wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama kuna sehemu inauma, skani damu yako, skani mwili wako.
Amen.
Alisema na tatizo, skani, vinaondoka.
Amen.
Kumuta. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unajua mimi kuna wakati wanafanya imani ambayo sio ya kawaida.
Amen.
Najikuta sasa nasema mimi ndio fulani, nimesimama hapa, najisikia mwili wangu sio mzima, ninavua hichi kivuli cha kuumwa, natumia nguvu ya Mungu, naita nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu inapita inapita mpaka najikuta naanza kupiga piga, bali nakuta tayari sasa nikija kunyanyuka pale hakuna sehemu inauma.
Amen.
Skani mwili wako.
Amen.
Unajua kuna maombi ya kujikomboa mwenyewe.
Amen.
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 Yaani unakomboa kila kitu, nakwambia, na ukienda kupima utaambiwa huna uvimbe, utaambiwa huna kwenye damu yako imekuwa safi, utaambiwa kila kitu kimekuwa kizuri, yaani kila kitu kama ukiamua.
Amen.
Si nikwambie nini unielewe, mwana wa Mungu. Ukiamua leo kwa maombi yako naomba, katika maombi yako naomba, ukiamua leo Shida ni maamuzi, shida ni kuamua. Kama ukiamua, amen.
Amen.